Zikwa na nani haramu? Watoto wanaondoka.
Okay, mtazamaji wa Sakina TV popote pale ulipo, hii ni update news kutokea hapa maeneo ya Tandale, karibu na soko la Tandale, na tumeweza kupata simu. Ni jambo la kusikitisha sana na limeweza kutokea siku ya leo, na kwa uzuri kabisa sisi timu nzima Sakina TV tuko hapa, lakini tukusisitiza sana, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Sakina TV, endelea kubonyeza alama notification na kuanza kupata update. Na uzuri wake tuko na mwenyeji wetu kaka wa marehemu ambaye atatuelezea kwa ufupi hili tukio, chanzo kimetokea nini, inavyosemekana kwamba chanzo, wengine anasema chaji, wengine anasema kila mtu kwenye sehemu ya watu wengi hakukosi maneno. Labda tuweze kumsikia kaka mwenyewe ataweza kueleza. Kaka,
Ndio nasemekana chaji.
Chaji.
Hajakuongopea chaji. Yule ndugu yangu ana kigrosari kafungua ambao anawekwa kinaongozwa kama bia bia. Kwa hiyo yeye ndio pale ambao anakaa anafanya shughuli hiyo. Ila sasa Tandale kuna watoto wadogo ambao wanajifanya wao Makontawa.
Makontawa.
Umeona? Mimi mwenyewe umeona majuzi kati tu leo mdogo wangu.
Ndio kaka.
Hao watoto wadogo.
Wapi? Hapa.
Umeona kuona hivi anataka kuja kuona vizuri.
Naona kama sikio nini, panga kama panga.
Hao chupa hii.
Chupa.
Umeona? Sasa yule ameiba chaji. Kwa hiyo mdogo wangu alikuwa anataka chaji yake. Kwa hiyo mlinge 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 yule ndio akachomoa kisu. Na nitetesi hapo zilizotokea hivi. Ndio akachomoa kisu akampiga cha kwanza, cha hapa akampiga kingine mpaka anakuja kudondoka.
Sawa kaka. Tuenda break fupi kidogo kwa ajili ya unajua tena kwenye misiba kuna mambo mengi, kaka mkubwa atahitajika kwenda hapa kwenye mambo suku kasawa suturubai nini na nini. Kaka, kwa unatuelezea kwamba ndugu wako chanzo kilikuwa ni chaji.
Chaji, kaiba simu.
Yes, na ndio.
Ameingia kwenye ofisi yake, maana ofisi inauza vinywaji, wanaingia watu wa kila design.
Ndio.
Wanaingia wenye tamaa na wasiokuwa na tamaa.
Ndio.
Sasa yeye yule alomuua mdogo wangu mimi ana tamaa. Kaiba chaji, iba chaji ndio kwa anagombania toka siku toka acha siku toka ina siku kama tatu au nne. Anagombania chaji. Sasa jana ndio wameonana, nipe chaji yangu, nipe chaji yangu, nipe chaji yangu, chaji yangu. Hiyo ndio alikuvuta kisu. Umeona, kuvuta kisu akampelekea cha kwanza, cha pili hadi cha tatu. Hiyo ndio kudondoka chini. Kudondoka chini ndio nakuja napigiwa simu mimi. Mimi ndio nipo zangu Magomeni. Nipigiwa simu, sijasikia kwa sababu kwa niko tunapiga migoma, kwa hiyo usikii. Mpaka narudi. Umeona? Narudi kitu kama saa 6 za usiku.
Ya usiku. Ndio.
Narudi nikasemaje, ngoja nipitie hapa ninunue viazi nimpelekee mama watoto wangu pale ambao nimekuta pale.
Shemeji. Ndio.
Sasa nanunua viazi nasikia kelele bwana, bwana Ibrahim kapigwa mapanga, kapigwa na niliu kisu. Ibrahim gani? Si Ibrahim alokaa hapo na niliu. Umeona, akatokea dada mwingine akaniambia, wewe kakake hapo unaongea hivyo vipi? Umeona? Nikamwambia Ibrahim mdogo wangu mimi. Nikamwambia hawezi kupigwa na kisu. Umeona? Kwanza atajua mwenyewe. Nikachukua masiara. Sio utajua mwenyewe mdogo wako. Wewe angalia damu, nenda na sema tukio nakuta damu. Nenda maskani kwao nakuta watu kibao wanalia. Umeona? Narudi nyumbani nakuta watu kibao. Nikasema sio kweli. Nikabidi mimi niende hadi wapi? Hadi hapa anapoishi yeye.
Ndio.
Nimeenda hadi pale, nimeelekezwa chumba, ikakimbia na wanawake. Hata kama kwenye Kigoma tu, kwa hiyo niko askari, nimeenda Mwananyamala, nimeenda wapi, nimeenda mpaka saa 10 anikuta mimi kwa Mwananyamala.
Kwenye viwanja. Ya alfajiri.
Ule mtu hatujamkuta. Sasa leo kwenye kuzunguka zunguka naenda kuchukua turubai, tunapiga simu bwana, huyu mtu yuko Mabibo. Umeona? Yuko Mabibo ndio watu wamemfuata boda boda, wamemkamata, wamemleta.
Kwa hiyo kamchoma mwenzie na kumpoteza uhai, kaendelea kwenye kazi zake kama kawaida.
Hapo kakimbia Mabibo. Mabibo. Umeona? Ndio watu tukamfuata kwa huko kule Mabibo, akawa anamtetea tetea wale wasoko wale, tukajibisha jibisha nao fujo fujo mpaka tunampandisha boda boda tunakuja naye huku.
Okay, Mabibo pale sokoni.
Umeona? Kuja naye huku ndio chofuatia ndio iko.
Raia nao akafanya kwao.
Raia wakafanya kwao.
Kwa hiyo chanzo ni chaji.
Chaji.
Na hakuna kitu kingine mambo ya mahusiano si nini.
Hamna kingine, mdogo wangu sio mwizi, mdogo wangu ana dharau na mtu.
Sasa yeye ndo anawasaidia watu.
Ndio.
Umeona, kama ni pombe ana hela zake anaweza wewe akakununulia hivyo.
Na marehemu alikuwa anajihusisha na nini enzi za uhai wake?
Marehemu yule fundi ujenzi konda gari, maana magari madaladala ndio kazi zake.
Madaladala. Alikuwa anapiga trip gani?
Alikuwa anapiga nanili kwenda wapi? Kwenda Mbezi kurudi nanili Makumbusho, Mbezi Makumbusho.
Makumbusho. Hizi ruti mpya zilizoanza. Na baba marehemu kaacha watoto wangapi au alibahatika kuoa enzi za uhai wake?
Yaani kiufupi sisi tunaishi na bibi. Mama yetu tushazika, baba yetu tushazika. Ila yeye sasa ndugu yangu yule umeona tumechangia mama, babake yule.
Pole sana. Ndio. Okay. Yaani mama mmoja baba mbali.
Lakini yule anakuja kusema unafurahi nini? Ana mama, ana baba. Na mimi sina mama, sina baba. Umeona?
Okay.
Yaani na yule ndo alimwachia ziwa.
Yule kwa mmezaliwa watatu ambao wa kwanza wewe, wa pili marehemu, watatu binti.
Watatu. Wa pili marehemu, watatu yule, wa kike.
Okay. Kwa bibi ndo kama mama yenu na baba yenu.
Bibi ndo kama mama na kuna mjomba pale ndo tunaishi naye pale.
Ndio. Labda ni sikuchoshe sana kaka Kashabani, kwa hili tukio ambalo limetokea la mdogo wako wewe, inakujengea picha gani? Labda wewe ni kaka mkubwa, labda jambo lote kwa vijana, yaani kupitia hili tukio umejifunza nini?
Yaani mimi naambia vijana wenzangu, mtoto wa mwenzio mkubwa wa mwenzio.
Ndio kaka.
Usimwone mtoto mdogo akakolomea ukamchukulia mtoto mdogo. Hawa watu wadogo ndio wanaumiza watu. Umeona? Wewe unamwona mwanao mwanao wewe, lakini mtoto wa mwenzio sio mwanao, mkubwa mwenzio.
Inabidi umuogope.
Inabidi muogope. Usimwone mtoto mdogo anakukolomea ukachukulia kumdharau. Wewe jua ana nini. Ndio kama mdogo wangu kamdharau mpaka akamchoma kisu, lakini angekupa anajua ana kisu, asingemweza kwa sababu mdogo, mdogo wangu mimi mkubwa.
Okay. Na sasa hivi nani mpango wa baba mwili wa marehemu wote wawili, make alomchoma kisu, yani mtenda na mtendwa wote hawapo tena kwenye uso wa dunia.
Hawapo duniani.
Maiti labda ziko hospitali gani?
Maiti ya kwanza ilikuwa kwa niliu polisi siku hiyo ya mdogo wangu.
Ya mdogo wako wewe? Ndio. Kwa ajili ya uchunguzi.
Umeona? Uchunguzi. Ila kuna mida pale watu wamekuja kuchukua mkeka, wamekuja na kuchukua na shuka. Yaani maana yake tayari washagaiwa.
Kwa ajili ya kwenda kuhifadhi. Okay.
Umeona?
Uchunguzi wa jeshi la polisi imekamilika. Ndio.
Kwa hiyo ninapojua mimi lazima ipeleke Mwananyamala. Sasa Mwananyamala kesho nitafika mazishi.
Na mazishi labda mnatarajia kumhifadhi wapi?
Siku zote nakuwa saa 7 afu hapo ndio makaburi.
Tandale hii.
Ndio hii makaburi yetu hapo. Babake kazikiwa hapo na yeye lazima azikiwe hapo.
Kwa okay. Okay.
Hamna sehemu nyingine.
Kwa marehemu hakuacha mke.
Marehemu aliacha mwanamke, yeye aliachana naye. Yaani hapo tuseme labda kaacha mtoto.
Okay. Mtoto mmoja.
Mtoto mdogo.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Sakina TV, ni jambo la kusikitisha na tunamshukuru sana kaka kwanza kwa ushirikiano wako umetupatia. Pole sana.
Hapo.
Unaambiwa kuumwa ibada, kufiwa ni ibada, kujiuguza pia ni ibada. Kwa hiyo ni mojawapo ibada Mwenyezi Mungu tumeweza kuikamilisha mbele yake, nyuma yetu.
Nyuma.
Okay, mtazamaji wa Sakina TV, bado tuko hapa maeneo ya Tandale kwenye tukio hili ambalo la kusikitisha sana la kijana Ibrah, na tumeweza kumpata jirani na yeye aweze kuzungumza kwa upande wake kwamba hilo tukio yeye amelipata akiwa wapi na kijana Ibrah alikuwa anaishi vipi. Tunataka kujua tu kwa upande wa jana alizungumzaje. Poleni kwanza kaka.
Shukrani sana.
Okay, labda unaweza kujitambulisha kwa faida ya mtazamaji anakutazama sasa hivi.
Mimi naitwa Bwana Hausi Rashidi, ni jirani na huyu marehemu Ibrah.
Ndio. Ndio.
Hili tukio limetustua sana.
Ndio. Na labda unaweza kutuelezea labda, yani tulitaka kujua kwamba labda unavyosikia kama jirani, maana kwa upande wa kaka tumeweza kumsikia kwa upande wake. Wewe umelisikia kwamba chanzo ni nini? Labda inasemekana labda chanzo ni kitu gani?
Kwa kifupi, kwa chanzo nilisikia kwamba ni chaji ya simu, lakini sijaelewa kuna mwendelezo gani wa juu ya tukio hilo, na hizi habari mimi jana nimezipata mida ya saa 8 usiku.
Ndio.
Umeona, baada ya kusikia vilio nikatoka nikaenda kupata hii habari.
Mm.
Umeona, lakini chanzo ni chaja ya simu, kwamba huyu mtoto alomuua mwenzie aliiba chaja ya mwenzie ya simu, kwa taarifa nilizozipata kwa baadhi ya watu.
Mm.
Umeona, mwisho wa siku huyu marehemu Ibrah aliposhtuka kwamba simu yake imeibiwa, akaenda nyumbani kwa huyu mtoto ambaye alifanya mauaji, ambaye nasikia naye kwa sasa hivi naye ni marehemu.
Mm.
Umeona kwamba akaenda kudai chaji yake, kwenda kuulizia kwa mamake na huyu mtoto ambaye alifanya mauaji ya kwanza.
Ndio.
Mamake akatoa ushirikiano, akatoa chaji, akampa bwana Ibra.
Ndio.
Umeona? Zeni baada hapo unasikia sijui katika matembezi tena vijana. Yule mtoto ambaye alimuua Ibra akawa anakatiza hayo maeneo ya wapi? Ya kwenye shughuli za Ibra. Ibra akawa ameelekeza, bwana, wewe bwana una tabia moja mbili tatu, sitaki basi katika mazingira haya ufike maeneo yangu.
Kumjua Ibra ni jirani, kwa sababu kwa mujibu tulivyoona kwenye picha yake kwamba ni kijana mdogo, labda anaonekana labda ni muda mrefu sana katika maeneo haya ya Tandale. Labda katika makuzi ya Ibra, je, labda ana tabia gani? Labda unaweza kuzungumza labda tabia ya ukorofi, ya udokozi, maana sifa za Tandale zinajulikanaga.
Sawa.
Labda unaweza unalizungumzaje hili swala?
Kifupi ni swala wala sikitisha sana. Huyu bwana Ibrahimu mimi namjua toka akiwa mdogo. In short, Ibrahimu na familia yake na sisi ni family friend. Yaani mama yake Ibra ambaye ni marehemu alikuwa rafiki mkubwa sana wa mama yangu.
Ujamaa. Ndio. Ndio.
Umeona, kwa hata mama yake alikuwa kama dada yangu. Kwa hata ilivyotokea imeniuma. Na hata katika makuzi ya Ibrahimu Kitandale au kwa mazingira ambayo tunaishi hapa, sijai kusikia kamtusi mtu, sijai kasikia kamkwaza mtu. Na hata ilipofika hili swala ilitusua sana. Umeona, hata tukajiuliza imekuwaje.
Mkajiuliza.
Na hata ukija kuangalia kwa mazingira ya tukio lenyewe la msiba wake, Ibra hakuwa na hatia, kwamba ni mtu ambaye alichukuliwa chake. Umeona, kwenda kuhoji chake au kukataza kwamba mtu ana tabia fulani, basi asogee kwake, ikawa sosi ya umauti wake. Lakini kitu kwamba kinauma, ila palipoishia tumwachie Mungu mwenyewe. Mungu ndio mwenye kuamua na mwenye kila kitu.
Okay, sawa. Naona jirani kazungumza mengi kaka, tuweza kumsikia, lakini nataka tu niachie tu neno moja kwamba kijana mwanajeshi siku zote mwenye hekima ustaafu kwa heshima. Jaribu kujijengea heshima yako, jaribu kujiwekea status yako katika mtaani. Tumeweza kumsikia hapa jirani kaka hapa anaweza kuzungumza kwamba anamfahamu vipi Ibra tangu utoto wake mpaka ukuaji wake. Wewe mwenzangu ambao unanitazama sasa hivi, mimi nikiwemo Aptadi Official na ndugu yangu hapo Mama Mpisikali, je, tukifa tutaacha alama gani katika jamii au katika mtaa? Au utasikia watu ulimwengu wanakuambia afadhali tu jinamizi limetuondokea, afadhali tu wizi utapungua, afadhali tu mji utapoa. Tuache sifa nzuri. Tunasemaga sisi Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wenzetu upande wa pili asema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Endelea kuitazama Sakina TV, endelea kusubscribe, endelea kubonyeza alama kengele notification ili uweze kupata update mbalimbali, lakini endelea pia kutufollow kule kwenye upande wetu wa Instagram Sakina TV underscore. Asante sana, mpaka wakati mwingine tena. Shukrani jazila, bye bye.